Mimi nashukuru hata jana former prime minister amesema yeye anaamini affordable housing. Sasa story si imeishia hapo? Sasa bado tunabishana nini tena? Amesema hiyo affordable housing ni kitu ya maana sana, and that is what I have been saying. Sasa hii maandamano yote ilikuwa ya nini kama affordable housing is a very important thing? Kwa sababu hii affordable housing, nchi nyingi zimefanya hii mpango, kwa sababu kwa affordable housing tunapata nafasi ya kupanga ajira ya vijana wetu, kupanua uchumi wa Kenya, kupunguza ardhi ambayo inatumika kiholela ili tuweze kutumia kwa kuzalisha chakula, na vile vile tuondoe watu wanaoishi katika vitongoji duni. So we have five solid reasons why affordable housing is the right thing to do. So kwa sababu sasa inaonekana tumekubaliana wote kama taifa ya kwamba hii affordable housing ni kitu ya maana na ni kitu ya muhimu. Itatusaidisha kuzalisha nafasi ya ajira. Nikiongea na nyinyi sasa, tuko na vijana 130,000, wakiwemo vijana nilikutana na wao jana wa hapa Kakamega, wanafanya kazi katika program ya housing. Architects wako pale, engineers, quantity surveyors, plumbers, carpenters, masons, steel fixers, many people. Watu wanafanya kazi katika viwanda ya simiti wameongezeka, watu wamefanya kazi katika viwanda ya chuma wameongezeka, transporters hapa katikati, Kwale kwa Kware, stone nini, kokoto, kila kitu tunasonga mbele. That's what we want to do. So mimi nawauliza viongozi wote, let us harmonize our thoughts. Let us think about the millions of young people who don't have jobs. They are our responsibility and we must work together towards creating job opportunities for them.